Kwetu.
Nikisema taifa nitakuwa nakosea, bali acha niseme dunia, dunia nzima. Sasa tupo kwenye janga kubwa, tupo katika janga zito la maradhi ya COVID-19 ama COVID-19 ambayo yanasababishwa na kirusi hatari kabisa, kirusi cha corona, na tunaona mataifa mbalimbali yakiendelea kuhakikisha kwamba wananchi tunajikinga, tunajilinda, lakini pia kuepuka zile njia ambazo zitatuleta ama zitatupeleka katika matatizo. Wizara ya Afya, serikali kwa ujumla, mamlaka husika zimekuwa zikituambia kila kukicha kwamba tujaribu kukaa mbali na misongamano, tuepushe safari zisizo za lazima, tunawe mikono na maji yenye kutiririka pamoja na sabuni mara kwa mara pale tuwezavyo, lakini pia tuweze kuvaa zile maski kwa mtu ambaye tayari ameshaonyesha dalili za maambukizi ya corona, ama hata unapokuwa katika safari za mbali, sio mbaya kuweza kujikinga wewe na kuwakinga na wengine. Mimi nataka nizungumze na mmoja kati ya wakazi wa Mbagala, aniambie yeye kama yeye anajilinda vipi na familia unailinda vipi kuhusiana na maambukizi mapya ya virusi vya corona, ambapo kwa sasa hivi habari katika taifa ni hiyo tu.
Lakini kwa mimi sijawa na familia, lakini nawaomba tu tujilinde nao maradhi.
Wewe mwenyewe unajilindaje?
Najilinda kiafya ndugu yangu, kiafya najilinda sana tu.
Unanawa na maji na sabuni vile ambavyo inatakiwa?
Tunanawa tena kwa maji ya kutiririka.
Ambie neno lolote lile ambalo litakuwa na ushawishi kwao.
Yaani tu waombe maombi kumshukuru Mungu na ugonjwa usisambae kama kawaida. Yaani cha muhimu tu kufanya usafi kila kitu.
Tuendelee kumwomba Mungu huu ugonjwa usisambae, lakini pia tuendelee kufuata vile vitu ambavyo tunapaswa kuvifuata kwa ajili ya kujikinga sisi na kuwakinga wale ambao tunaowapenda. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, karibu sana zaidi ya sana. Kama ilivyo ada na kawaida ambavyo mitari nimekuandalia, ni washukuru sana City Paint to Fashion kutoka maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe, ndio ambao wamenipendezesha mimi na kuwa na muonekano mzuri kabisa kwa siku ya leo, na niko tayari, ninayo nguvu, ninayo furaha na ninalo bashasha kuweza kuileta kwetu ndani ya nyumba yako ama ndani ya sebule yako, ndani ya mkeka wako. Kitu cha pekee ambacho napaswa kukwambia kwamba behind the camera nasimama Romi 255. Asante pia timu nzima ya Kwetu. Kwa nini tuko Mbagala? Kuna kitu gani ambacho leo tumekifuata huku Mbagala? Acha nikwambie, karibu moja kwa moja kwenye Mbeleko kuweze kushuhudia yale ambayo tunayo kwa siku ya leo. Mimi ni Fatuma Abdallah, usiondoke ulipo.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Jina langu Somoe Selemani Katindi, ni mkazi wa kijiji cha Mpenda ambao ni mkoa wa Lindi. Ni mimi ni mama mzazi wa Rama. Siku ya mwaka mpya ilikuwa siku ya Jumanne. Nimeamka asubuhi, nimeenda shamba ambayo ni tarehe kwanza ya mwaka mpya hiyo ya mwezi wa kwanza. Nimeamka asubuhi, nimeenda shamba. Nilivyoenda shamba nimerudi, nikifika nyumbani majira ya saa 12 jioni. Nimefika nyumbani nimeangalia ndani mboga hamna na watoto hawajala. Nilichokifanya nimeondoka nikamwacha huyu na mdogo wake ambaye mdogo wake ana miaka 5. Ndio nikawaambia jamani, mimi naenda kununua mboga kwa kukopa tu dukani ili tupate kula. Sawa, mimi nikatoka nikamwacha na simu yake hii hapa, huyo anapigisha mziki ambao mdogo wake anacheza barazani. Mimi nikatoka nikaenda, nimeazima mboga dukani yenye thamani ya shilingi 1000. Nimerudi kule, nimefika pale namkuta huyu mtoto ametoka pale barazani yuko ukumbini kwenye utefu anagalagaa. Nikafikia kusimama, nimejishikia kiunoni. Rama, vipi? Ananiambia mama, mguu unauma. Unauma eh? Kuuma huko ghafla hivyo nini? Anasema mama, mguu yani leo ndio unaniuma kiasi cha kutosha. Nikasema, nikawa na wasiwasi kwa sababu nyumbani kwangu ni kwa pembezoni ya kijiji na kuna nyasi endapo kwamba mwisho wa eneo langu. Nikasema labda huyu mtoto nilivyotoka huenda ameenda pale kwenye nyasi, na ile saa 12 ambayo giza imeanzia itakuwa labda ameenda kucheza pale, huenda ndo ameng'atwa na nyoka. Ananiambia mama, mimi sijang'atwa na nyoka na sijatoka kwenda pale, bali pale ulivyoniacha ndo mguu umenichachia. Nikamwambia sawa. Nilichofanya kuchukua mboga nimekuweka kwenye ndoo, nikakaa chini. Nimekaa mpaka saa 3 ya usiku. Huyu mtoto hali inazidi. Pale ilipofika saa 4 nikaamua kuondoka kuita jirani, nikamwambia jamani, mimi mwanangu hali yake ndio hiyo.
Ambao mimi nakaa na mume mwingine ambao baba yao mlezi. Yeye alikuwa kwa mke mwenzangu kijiji cha pili. Bahati nzuri kule sielewa alikuwa vipi, akaamua kuondoka kule kuja nyumbani. Alipofika nyumbani saa 4 ya usiku ananikuta mimi pale, nimeita jirani zangu ambao wamefika pale. Vipi? Nikamwambia ndo hali ya mtoto kama unavyoiona. Hali yake ndo kama hivyo. Vipi? Nikamwambia bwana usiniulize na ndio unavyoona hivyo hivyo. Sasa niache mimi niondoke niende kwa dada yake, maana na watoto watatu. Wa kwanza huyu, wa pili na watatu ndo huyu mdogo. Nikaondoka, huyo dada mtu ameolewa kijijini petu pepe, nikamwacha yule baba na huyu mgonjwa na jirani. Nikaenda kule kwenda kumuita. Akatoka na mumewe amefika hadi pale. Nikatoka, nikamwambia kwanza sijatoka mwenyewe, nikamtuma yule mkwe wangu. Kamuite pale baba yenu mdogo, yeye yuko nyumbani. Kweli akaondoka akaenda kumuita akaja. Nikamwambia unaona hali ya mtoto nini? Nikamwambia hata mimi sijui. Kwa sababu mguu inge mwanzo alikuwa anasema unauma unauma, lakini sio kwa hali hii. Hapo ninavyoongea hivyo wakati sawa umeshaanza kujaa ule mguu. Afu unajikunja kunja. Yaani kitu kama umechorwa nane. Nikasema huu mguu mbona unakuwa hivi? Kwa hiyo pale tukaamua kuondoka mpaka ilipofika saa 5 ya usiku mtoto anaanza kupoteza fahamu. Pale mimi nikaona hapa cha msingi jamani, mimi naomba mnifanyie msaada wa pikipiki. Wakaniuliza wewe una hela, pikipiki saizi unapata kwa nani? Kwa sababu pikipiki ni kukodi saizi mpaka Nyangao. Ni kipande chetu hiki. Ina maana shilingi 10,000. Na huu usiku unapata wapi? Nikamwambia jamani, mimi naomba Mungu tu. Kama atakuwa Muislamu watanisaidia. Pale wakasema sawa, kweli kuamsha nyumba ya jirani, kumwamsha dereva bodaboda, wakaelewa. Amekuja kumuona mgonjwa akasema haya, lakini hii bodaboda tunakupa, katie mafuta mwenyewe. Nikamwambia jamani, katie mafuta hapa sina hata hela mnavyoniona. Akasema sasa kama huna hela, yule mkwe wangu akaniambia sasa wewe kazime tu mafuta, sisi tukirudi hata kwenye vibarua tutaenda, tutapata hela, tutalipa. Basi mimi pale nikatoka nikaenda kwa muuza mafuta nikamuelekeza, akakubali, akanipa mafuta, yakatiwa kwenye bodaboda. Yule mkwe wangu ndiye dereva, akachukua ile bodaboda, akamchukua mgonjwa na yule ambao mume wangu mimi amfuata na mgonjwa. Maana nilibidi niende mwenyewe, ila akaniambia usiende huu usiku, baki na mtoto. Nikamwambia hamna, acha niende. Akasema hapana, hii homa imezidi, tunaweza kufika mbele hali kadri ya muda unavyoenda na ndio inavyopanda. Kwa hiyo tuache sisi wanaume tuende, wewe asubuhi utafika. Kweli mimi nikamwacha yule mume wangu na huyu hapa mgonjwa na shemeji yake, wakaondoka hospitali. Kwenda kule wamepata kitanda. Saa 12 asubuhi mimi nimetoka nyumbani wa mguu mpaka nimefika huko ambao Mtama, kijiji cha Mtama. Kwa sababu kutoka kijijini kwetu mpaka kufika Mtama ni maili 5. Kwa hiyo tunatembea kwa mguu. Kama unachukua bodaboda ni shilingi 5,000. Kwa hiyo pale mimi nikatembea mguu na huyo mtoto wangu wa kike, tukaondoka hospitali, tukamkuta shangazi yake ambao Mtama. Ndio tukafuatana naye tukafika hospitali. Nikifika kule namkuta huyu mtoto bado anaendelea kugaagaa. Mlipofika imekuwaje? Wakaniambia bwana, sisi tumeonana madaktari, kwa hiyo wamemwangalia, wamemchunguza, kwa hiyo majibu hebu nenda mwenyewe. Nikaenda kwa daktari nikamuelekeza, mimi ndo mama mtoto. Pale wakaniambia subiri tena vipimo asubuhi. Mimi nikakaa na akaja na shemeji yangu kutoka nyumbani kuja kumwangalia. Pale vipimo walivyohangaika mara ya pili asubuhi kumchunguza, wananiletea majibu, mwanao mguu hauna homa. Nikaitika wakaniambia mguu hauna homa. Wakati huo mtoto anagaagaa kina wananiambia una homa na umejikunja nani. Basi mimi pale nikapigwa na butwa, nikawa nimeshangaa tu. Baadaye ndo akatokea tu wauguzi wengine ambao wanauguza wagonjwa wengine, wakaniambia wewe fanya utaratibu, nenda sehemu zingine za kitaalamu zingine ukaangalia mwanao kinachosumbua. Hivyo hospitali wanakuambia homa haionekani, hivi kinazaliwa nini na mtoto yuko hivyo, ndo mguu umejaa toka huku hadi huku. Basi pale sisi tulichofanya, mimi nikaondoka kweli, nikaomba ruhusa kwa daktari. Daktari akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda tu mara moja afu nitarudi. Haya, kweli mimi nikaondoka nikaenda Mtama. Nilivyoenda Mtama nikatafuta kwa mganga wa kienyeji, ikawa nimemuelekeza, akasema sawa, haina shida. Sasa ilibidi mgonjwa awepo hapa nimuone. Kweli mimi nikarudi tena kule nikaelekeza, akamwambia mchukue. Mimi nikaondoka naye nikaenda naye. Kwenda kule amefanywa dawa za kitaalamu za kienyeji. Baada ya kufanyia dawa zile tumekaa chini ya wiki 3. Kwa kweli baada ya kufanyika vile, ile hali kaja kuwa nafuu.
Kwamba ule mguu huko ukarudi na huko ukarudi, ikawa umejaa hapa kwenye goti. Hapa kwenye goti ikawa pale sasa hapataki kujifyatua. Tumekaa baadaye yule mganga akaniambiaje, sasa hizi inabidi urudi tena hospitali akachunguzwe tena kwa kipande hiki kilichobaki, sababu hapa ujuzi wangu umeishia. Mganga alivyopiga ramli zake hajaniambia kwamba labda kwamba kuna mtu hivi au aliniambia tu kwamba hili naona kama ni tego tu amelinasia, ila sasa limekimbilia kwenye tambazi. Kwa hiyo hapa natoa tiba za tambazi. Kaambia sawa, huyo ambaye amemfanyia ni alimtesa huyu au? Akaniambia hapana, yani kwamba yeye ulitegwa tu njiani. Huyu alipopita akapita kivaa. Kaambia basi yeye kawa pale anatoa tiba sasa za upande tambazi. Kwa hiyo ikafikia hali ile huko ukarudi na huko ukarudi ukabaki kwenye goti uvimbe ule. Kwa hiyo na mwenyewe ikawa fahamu, aka alienda ikawa hata kula hawezi, hata uji wala maji. Kwa hiyo baada ya kumpa tiba zile ikawa nafuu ipo. Ikawa anatambaa mwenyewe huyu, anaenda nje anaongea, sasa nimechoka, anatambaa hadi ndani, analala. Kwa hiyo tumekaa tukaambiwa sasa hivi mpelekeni tena hospitali na mganga yule. Tukaondoka hospitali tena, tulivyoenda kule katika kumchunguza ndo aliniambia mwanao mguu umekatika. Nikamuitika daktari zaidi ya mara 3. Akaniambia mwanao, baada ya kwenda tena x-ray, akasema mguu umekatika. Nikauliza kukatika huko unakatika vipi? Akaniambia ndio sasa unaona x-ray ilivyo, picha mwanao ndio hii, unaona hali ya mwanao ilivyo. Kwa hiyo sisi ukituuliza sisi hatujui. Nikauliza sasa mimi nafanyaje hapo tena? Akaniambia sasa huyu, yani hapa matibabu yake sisi hatuna. Inahitaji muende Muhimbili. Kama mwanao kupona inabidi aende Muhimbili, ndivyo mwanao atakuwa mzima. Ndio yaliko matibabu yake. Kwa hospitali hii tunakata rufaa. Wakaniandikia barua, wakaniambia hapa sasa hivi usikae chini ya miezi 3 wala wiki 3, kwa sababu ukichelewa utasababisha kansa. Pale nikapigwa butwaa, nikasema uwezo wangu wa chini, kutoka hapa mpaka kufika Dar es Salaam, kutoka pale mpaka matibabu napata wapi? Lakini Mwenyezi Mungu akasema basi. Mimi pale nikapiga konde moyo, nikaondoka zangu. Nikarudi nyumbani, nikapiga simu huku ambako shemeji zangu, ndugu yule mume wangu ambaye nimezaa naye mtoto, ndo mwenye nyumba hii. Kwa hiyo ndo ikawa nimewapigia wao, wakajadiliana jadiliana, ikakaa chini ya siku 5. Siku ya 6 kweli akaja shemeji, akaja kumchukua, akaniambia sasa wewe wakati sina mchukua itabidi ufanye hima ili patikane pesa, sababu sisi hatuna hela. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hao wakatangulia kumkimbiza mgonjwa. Mimi nyuma ikawa nimehangaika kuwatafuta wateja ambao niwawekee poni, lakini wale ikawa hawapatikani, nikaamua kuliuza. Nilipotangaza kuuza ni wakapatikana. Basi mimi nikaamua uamuzi nifanye nini ili niokoe maisha ya mwanangu. Nikauza hayo mashamba aliyoyasema kwamba ni mashamba yangu mimi ambayo nilionda mimi na mume wangu marehemu. Basi nikataifisha, ndo tukapata hela hiyo, nikaweza kufika huko hapa. Kufika huku ndo imetumika huko hospitalini mpaka imeisha. Tumeenda tena wakatuambia tuje tarehe 8 tukapate tena majibu. Tumeenda tarehe 8 tumepata tu majibu ya kusema huyu hapa kama ulivyoona ndo hivyo, na huwa tena tuliomweka, kwa hiyo hapa mwanae inatakiwa afanyiwe operation tena. Pale nikapigwa butwa. Niko chumbani kwa daktari. Nikamwambia daktari niambie kitu chenye umuhimu. Akaniambia ni kweli mwanao inabidi afanye operation ili mwanao apate usalama, huu uvimbe unaouona huu. Afanywe operation wa kwanza inabidi 800,000 ili wakumweka ili wamsafishe pale ambapo palipoingia uchafu. Kwa hiyo wampasue ili kwa 800,000 gharama zake. Alafu ukija operation wa pili gharama zake ni 800,000. Operation wa tatu gharama yake ni 800,000. Kwa hiyo wakanipigia mahesabu ya nani jumla kuu, wakaniambia inatakiwa milioni 2. Nikasema milioni 2 mimi sina hata pia hapa nilipo. Nafanya nini? Maisha yenyewe mimi mwenyewe ndo kama hivi kijijini. Yaani kwamba hata kama nilikuwa nakaa kijijini kwamba ilikuwa tu kupata wenyewe kama ni senti nikipata kwa msimu, sio kwa kila muda. Haya, mashamba ambayo yalikuwa yananidumisha kidogo na ndio niliyoyauza. Saizi cha kukiuza sina. Na ndio tumerudi kule, tumefika hapa. Kwa hiyo shemeji yangu akaniuliza tunafanyaje? Nikamwambia la kufanya silijui. Sababu hapa si vitu vyote vimeisha, nafanya nini? Kwa hiyo hata la kufanya mimi silijui na homa inaendelea. Kwa hiyo ndio mpaka ikafikia kipande hichi cha leo. Yaani mwanangu kwa kweli ninavyomuona hali yake sio nzuri.
Kwa sababu hapa sina usingizi wa mchana wala wa usiku. Kula kwenyewe kunakuwa shida. Muda anakuwa nafuu kama hivi unavyomuona saa hizi, muda anakuwa na mabadiliko, anapinduka. Anapoteza fahamu, muda anazinduka. Lakini yote yanatokana na maumivu ya mguu. Kule wametugea chini ya wiki mbili, wametuambia nendeni mkakae wiki mbili ili mtafute hiyo pesa muweze kuja tumfanyie utaratibu huu. Na tulienda tarehe 13 ya mwezi huu ambao ulioisha wa pili, maana huu saa hizi si wa tatu. Tumeenda tarehe 13 na ndio siku waliotuambia kwamba basi saa hizi kwa vile pesa hamna, mrudi nyumbani mkatafute. Kwa hiyo mkae wiki mbili. Hapa nyumbani dawa anazozitumia, tuliandikiwa dawa huko kwa hospitali baada ya kulalamika na mimi kutoa malalamiko ya kwamba jamani, hata kama vidonge kidogo mpatieni ili niweze kupata mimi apate usingizi, kwa sababu anashindwa kula hata kama anazidi kuzorofika, kwa sababu hata muda wa kula hana. Kwa hiyo nikaandikiwa vidonge hivi, hichi hapa ndo hichi, hivi ndo hivi. Kwa hiyo nikaandikiwa hivi, wakaniambia hivi inabidi ukanunue, thamani yake ni elfu kwa kila vidonge hivi hapa, wakaniambia 30,000. Kwa hiyo tulipofika hapa, shemeji yangu anaenda huko gengeni huko anahangaika, alipopata senti ndo akaenda kununua hivi kwa 30,000.
Naitwa Ramadhani Mohamed Hamisi Bakari na Mpunda, mwenyeji wa Lindi vijijini, kijiji cha Mpenda, kata nani, wilaya ya Mtama, mkoa wa Lindi, shule ya Likolombe nimesoma. Familia yangu ndo kama nimeshasema kwamba familia yangu Hamisi Bakari na Mpunda, ukoo wangu. Huu mguu ulikuwa umeanza kuniuma, siku hiyo nimekaa nimeinuka, mguu kashika ganzi. Mguu mbona unanishika ganzi ghafla? Baada ya kunishika ganzi, ila nikainuka nikatembea. Nimetembea tembea, nikilala nikiamka, mguu unakupo, nikilala hivi, nikaamka asubuhi, unakupo sina spidi ya kutembea, yani mguu unakupo unaniuma vibaya. Mpaka nipate dawa ndo ninameza kama PNV na meza, mguu unakupo vizuri. Ukaenda enda hali ile kila siku hivyo hivyo, muda siku nyingine unakupo unakuja umi, siku nyingine ndo kama hivyo unauma, mpaka mvingi pale mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, siku ya mwaka mpya, ilikuwa majira saa 1, mguu nikauona unaniuma sana. Nililala maeneo ukumbini, mguu uliniuma sana, nikashindwa hata kuinuka. Mama alikuwa anatokea shambani, amefika pale nikutana na garagata ukumbini, siwezi hata kuinuka, mguu wangu umevimba, umelegea, muda huo kushika unalegea tu hivi. Mama nao pale amefika pale alikuwa amebeba mboga naye akachanganyikiwa. Mboga amefika pale akaiweka chini tu. Baka ananiuliza Rama vipi? Nikamwambia mama sijui, naona mguu leo nikikwambia unaniuma, leo mguu unaniuma, leo mguu unaniuma, ndio umenizidia. Mama akaniuliza je, kuuma na nyoka? Nikamwambia hamna. Nilikuwa tu na ndogo yangu hapa ninacheza hapa hapa ukumbini mpani niacha hapa. Mama pale ana cha msingi akatoka akaenda kuwaita bango wadogo, shemeji zangu, wakachukua pikipiki wakaniteka wakanipeleka Nyangao. Ndo sijielewi, mguu umelegea, kushika unalegea tu hivi. Tumefika Nyangao hapo wamefanya vipimo vyao, wameuchunguza mguu, nimeenda x-ray, wakasema mguu kwamba mguu wangu ni tatizo la umvunjika, ila baada ya kuvunjika una uvimbe. Sasa wao hawataweza kuunga kwa sababu ya uvimbe, inabidi uanze kutoka uvimbe, ufanye operation utoke uvimbe, ndio ndipo uungwe mguu. Kwa maana hiyo hapo kinachohitajika tukateni rufaa Muhimbili. Basi maanza kwa ajili yeye wakapanga panga mipango yao, nikarudishwa nikakaa nyumbani kidogo, akauza shamba letu kwa thamani ya milioni 1. Lishauzwa shamba, wakanisafirisha nikafika mpaka pale Muhimbili. Fika Muhimbili, nifika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaandikiwa operation. Baada ya kupata operation nikatolewa hapa kinyama. Kwa maeneo haya hapa nilifanya operation, nikatolewa nyama kwenda kuchunguza mguu, kuangalia je, uvimbe huu umetokana na nini.
Nikakaa tarehe 9 wakatuambia tukafuate majibu. Baada ya kwenda kufuata majibu ukaonekana mguu hauna tatizo lolote. Watu tulihisi sana kansa. Maana mvunjika bila hata kupata ajali yoyote, ila wakasema mguu hauna kansa, uko vizuri. Ndio nikawekewa hivi vyuma. Baada ya kuwekewa vyuma, faza na mama wakawahoji wale madaktari. Sasa mnasema mguu hauna tatizo, kwa sababu gani uvimbe unatokea? Wakasema huu uvimbe tunaona kama tu mfupa mpaka katika hapo umejaa damu, kwa sababu umekaa sana huko Nyangao hujafanyia matibabu, kwa sababu mvi katika shughuli ya chana. Sasa baada ya kuachana ndo damu ilikopo sasa ipiti pale, ndio imekuja imekaa. Gharama zake wakatuambia milioni 2. Basi milioni 2 kwa wakati huo shamba letu tumeshaliteketeza. Na kama hivyo watu wana maisha yenyewe ndio wanavyoniona hivi. Babangu mzazi ameshafariki. Maisha yangu unavyotuona ndio kama hivyo unavyotuona, tuna maisha mazuri. Baba na mama wakarudi. Sasa babangu mdogo huyu na mamangu huyo wakarudi, wakafika hapa. Nikakaa. Kwa ndo tunapita kuomba msaada kwenye vituo kama hivi. Uwezo wa kupata milioni 2 hatuna, na hapa tangia tumerudi Muhimbili hiyo tutapatia wapi milioni 2? Shamba letu limeshauzwa kwa thamani ya milioni 1. Na hiyo milioni 1 tumeenda kwa imeshaisha. Kwa maana hatuna msaada wowote. Na mguu kama mnavyouona. Kwa maana nahitaji tu msaada kwa Watanzania na wote tulioguswa, hata kama nyinyi nisaidiwe, naomba msaada huo.
Umesema unaitwa nani na miaka mingapi?
Ni miaka 17 naitwa Ramadhani.
Vipi shule awali, ulikuwa unaenda shule?
Tumeenda shuleni ndio kanipata ajali.
Kwa hiyo shule, wakati unatoka shule ndio ukakutwa na hili tatizo
Hamna, ni nyumbani.
upo nyumbani, yaani mguu umeanza kuuma, upo tu nyumbani umekaa.
Ndio kama nilivyosimulia mwanzo, nimekaa nyumbani ninainuka, mguu nikaona unauma. Yaani kama hivyo umekaa tu unavyoinuka ukaona unauma mguu, mbona mguu wangu unauma? Ila mimi nikapotezea, nikata kama tu misuli imestuka. Basi kwa siku kinavyoendelea mguu unazidi kuuma. Nachukua hizo dawa nachua, naenda zahanati ndogo, wananipa dawa nazichua, unatulia. Ila siku ya mwaka mpya Mungu nakasema nitauzidisha, ndo kazidi, ndo kama hivi. Na hapa sina msaada wowote. Mama ameishiwa, shamba tumeuza mashamba yote, shamba la bonde. Shamba hili tuliuza 500,000 la nkorosho, na hili tukauza 500,000 la bonde. Tukachanganisha tukapata milioni 1, ndio tukapata. Na hata hivyo milioni 1 yenyewe nauli walianza kutafuta tu kwingine walikopa kopa, ndio tukapata milioni 1 hiyo. Ikaja kutusaidia. Hata hivyo haijafaa chochote, wameniwekea vyuma hivi, ndio inahitajika pensheni 3. Pensheni ya kwanza kwenda kukata huo mfupa. Wanasema mfupa huo unabidi ukatwe ncha kama hivi ta na huko hapa ta. Alafu uchukue kifaa tiba kinachoitwa simenti kigandishiwe kwa ndani. Alafu nikae kama kwa mwezi mmoja hivi kidogo au wiki mbili au kama mwezi, paka chana tena kitolewe kile kifaa tiba. Alafu ndio nifanyie operation ya kiunoni, patolewe mfupa kiunoni pakaungwe hapa. Pakishaungwa hapa ndo basi tupo salama yangu kutembea.
Ndoto zako ni zipi ambazo unatamani siku moja uweze kunyanyuka, utembee na uweze kuzifanikisha?
Ndoto zangu nahitaji nitembee, nipone, niendelee masomo. Ndo kama hivi nimekaa hapa, mama yangu hana lolote, baba yangu hana lolote. Baba yangu mzazi ndio nishakwambia nitangulia mbele za haki. Mali akazunda baba na mama zimeshateketea, mimi bado sijanyanyuka hapa. Kwa hapa nina wiki sijui ngapi tupo tu kitandani hapa. Na kama mnavyoona tu anisugulia sugulia tu dawa hizo kupunguza tu maumivu, ila hakuna kitu chochote kinachosaidia. Mguu upo vile vile ukianza unaniuma. Na sina msaada wowote, kwa maana naomba nisaidie.
Mimi ninachokisema kwa Watanzania ni ambao mimi naomba msaada wa kunisaidia, yani ndo naomba kwa yani iwe viongozi, wafanyabiashara ambao yani wanisaidie kwa msaada huu. Wowote atakayoguswa na tokeo hili ili aweze kunisaidia msaada wake. Hata kama uongozi wa hospitali, madaktari Naomba msaada wao waweze kunisaidia kutokana na tokeo la huyu mtoto.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hiyo ndio sababu ambayo nilikuambia leo tuko maeneo ya Mbagala, na kama ambavyo umemuona kijana Ramadhani, kijana mdogo, kijana mwenye ndoto zake, kijana ambaye anatamani siku moja aweze kupona, aweze kusimama tena, aweze kuwa ni faraja kwa mama yake, lakini pia aweze kuwa faraja kwa taifa lake. Kwa hiyo nguvu zetu kwa pamoja, tunaomba kwa hali na mali, ombi langu nalileta kwako ambaye unatazama muda huu, tuweze kulirudisha tabasamu, tuweze kuirudisha furaha kwa mama yake ambaye tayari hana tumaini lolote, hana msaada wowote. Mguu ndio vile ambavyo umeuona, kiukweli inasikitisha kama si kuhuzunisha. Tumeweza kuikamilisha mbeleko kutoka maeneo ya huku, ule wasaa wa kungwi ni huu hapa.
Kungwi.
Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo tunaishi navyo katika jamii ambayo inatuzunguka. Lakini kwa siku ya leo kungwi nipo tayari kuweza kukujuza ambayo kwamba ukiyasikiliza kwa namna moja ama nyingine inawezekana yakakufurahisha, inawezekana yakakuchukiza. Is up to wewe. Huo msiba wa kichina utaulia mwenyewe.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Linapokuja swala zima la mapenzi, ndugu yangu, tunaambua kwamba mapenzi ni majani, huota popote. Yanaweza yakaota kwenye mwamba, yanaweza yakaota kwenye udongo, popote itakapoota sio kesi. Lakini mapenzi haya yanapozidi, mwisho wa siku unaambiwa ehe, lakini yakizidi sana yanakuwa kinehe. Raha ya mapenzi, acha moyo upende. Mapenzi ya dhati yanatoka ndani ya uvungu wa moyo. Penzi halipatikani kwa mganga, ndugu yangu. Penzi la dhati linakuja lenyewe natural. Upo? Kwa siku ya leo nataka nizungumze na kina dada ambao hawajiamini kwenye suala zima la mahusiano. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kuna baadhi ya wanawake wao kwao kujiamini kwenye sekta ya mapenzi inakuwa ni shughuli. Wanategemea ndumba. Utamkuta mtoto wa kike kutwa kucha anasema na moto, wewe wewe, kitu gani? Mtoto wa kike kujiamini bwana. Unaachaje kukurupuka ndugu yangu kama unaenda kufyatua matofali? Inahusu? Hatari! Haihusu ndio wala sikio. Tulia na kuweka utangani na kufundia mtama mwa fulani. Nikizikosa kunde mtama utahusika tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanawake kutwa kucha wao wenyewe wapo kwa waganga. Kitu gani? Wanatafuta mapenzi. Penzi halirogwi ndugu yangu. Mwanaume anarogwa. Mwanaume mambo yako tu kimnakshi nakshi nini na nini, ukichanganya na alivyokufunza bibi, mambo yanakuwa yanakwenda namna hadha.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unamkuta mtoto wa kike ana hiari asile asilale, asivae ndani ya nyumba kisipikike. Akipata 300 kaenda kwa babu, akipata 400 kaenda kwa babu. Unaenda kutafuta dawa. Tangu lini penzi likarogwa? Sawa, Mungu kakujalia, umefanikisha unalolitaka, umemdhibiti mtoto wa watu, umemuinamisha kichwa, hasikii wala haoni, hasikii la mwadhini wala la mchota maji msikitini. Kitu gani unaibeba hatima ungali bado uko duniani? Mtoto wa kiume huyu hasikii la mama, mtoto wa kiume huyu hasikii la jirani, mtoto wa kiume huyu hasikii la kuambiwa chochote kile. Umemuinamisha, umemgeuza ndewe, yani umemgeuza ng'ombe, umemtunga shemere. Kitu gani haswa? Kuna baadhi ya nyinyi wanaume ambao mnafanyiwa hayo ya kufanyiwa, sijui mnakuwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawapa nyinyi tafrani kiasi ya kwamba huku unataka, huku unataka, mwisho wa siku yule kaenda kukusagia mgaragara paka, yule kule kaenda kutafuta mwinga jini, utafuta kiwa kichawe. Unatembea barabarani tunajiuliza, kwani mwenzetu vipi? Bwana Juma kwani imekuwaje? Anakuchekea chekea kama mzungu alopotea. Inahusu? Acha nicheke nkonde na mume, sina gubu la mume mie, tuma mwenye utamu wangu.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unaambua kwamba duniani hujafa hujaumbika. Ubaya unaomfanyia mwenzio leo tambua kwamba hautakufa kama haujakufika. Mabaya unayomfanyia mtoto wa mwanamke mwenzio, nawe ni mama, kesho na kesho kutwa nawe unazaa, unaiweka wapi sura yako? Unataka umiliki mwanamume kiasi ya kwamba asisikie la mama, asisikie la dada, asisikie la kaka, akusikilize wewe umekuwa nani kidogoshi. Unawaza kitu gani kwenda kwa babu kumroga mtoto wa mwanamke mwenzio? Mwanamke peke yake ni mganga tosha.
Viungo vyako vya mwili ni uganga tosha. Unakimbilia kwenye ndumba, mwanamke we mchafu, kuanzia sebuleni mpaka jikoni. Mwanamke wewe mchafu wa nafsi, mwanamke wewe mchafu wa mavazi, mwanamke wewe mchafu wa kila kitu, lakini unategemea uchawi kuweza kumdhibiti mtoto wa mwanamke mwenzio kitu gani? Mwanaume kaja achalo, utafikiri labda ameweza kukatia kashata, inahusu. Akilala usiku unampumulia masikioni. Nacheka kama zuri, acha ninenepe nkonde, sina gubu la mume. Mtoto wa kiume kalala usiku, anasikia anapulizwa, anajiuliza, kwani humu ndani mna panya? Mna kitu gani? Kaa chini, jiulize, kwani ninakosea wapi? Nahitaji nimuweke kwenye kiganja asitoke, kiasi kwamba bebi nataka milioni 2 akupe 3. Akitoka kazini mwanaume unambembeleza, darling, sweetie, honey, karibu mume wangu, bebi hivi utakula kwanza ama utakoga? Ndio maneno matamu ya kumwambia mumeo. Usitegemee ndumba kiasi kwamba eti uweze kumiliki, penzi halirogwi. Mwanaume ana sekta nyingi sana kuweza kumkamata, kuanzia chakula anachokila, upo, kuanzia mavazi anayoyavaa, tabasamu analotabasamu. Unadhani mtoto wa kiume anapotoka kaenda kasifiwa nje, umependeza, sifa zinakwenda kwake, sifa zinakuja kwako dada, usokuwa na haya, maana huna haya wala hujui vibaya, umekakaa kiwembe. Asante bwana kuwa nami. Shukrani zangu za pekee nizipeleke tu Collection Dubai kwa kuweza kuniandalia mavazi mazuri kabisa maeneo ya Kinondoni. Mimi naitwa Tuma mwenye utamu wangu, tunakutana muda mwingine, lakini fahamu ya kwamba hii ni Wasafi TV.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Harakati bado zinaendelea katika mji huu wa Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kujipatia kipato chao cha halali, maisha yaweze kusogea, maisha yaweze kwenda. Asante kwa kunichagua. Asante kwa kuweza kuyajua yale mengi ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo. Shukrani zangu za dhati na za kipekee kwa ukubwa zaidi nazipeleka pale mtaa wa Narung'ombe, Kariakoo, kwa City Perito Fashion ambao wameweza kunipendezesha na kunidamshisha kuhakikisha kwamba nakuwa na muonekano mzuri. Behind the camera ni Romy 255, Instagram page yake unaweza ukampata hivyo, lakini mimi ni Kungwi_Mkata Shombo, unaweza ukanipata pia. Instagram page yetu ni Wasafi TV, kule Twitter ni Wasafi TV, YouTube channel yetu ni Wasafi Media. Tukutane tu wasaa mwingine.